Lakini pia mapenzi hayo hayo hata mimi pia yaliniumiza.
Kwa nini unifanyia hivi lakini eh? Wewe unataka kunifanyia hivi?
Ah, sitaki bwana. Kuzaa na wewe, kuzaa na wewe mimi siwezi.
Sasa nisikilize nikwambie, sawa? Wewe sasa wewe nisikilize kwanza.
Nikusikilize nini bwana? Wewe mimi nikusikilize nini? Nikusikilize nini? Wewe una cha maana, una cha maana chochote kuongea na mimi.
Hivi wewe ukifanya hivyo unapata faida gani eh?
Siwezi kuzaa na wewe. Kwanza mtu wenyewe maskini.
Sawa, sawa.
Sawa, huyo mtoto tukimpata utampa nini wewe? Eh?
Wewe kufanya hivyo unafikiri utapata faida gani eh? Hivi kuna faida gani mimi kulala naye kitanda kimoja?
Bwana unanipigia makelele, siwezi kuzaa na wewe. Una nini wewe kipanga? Eh? Kipanga, hela huna. Wewe mwenyewe hapo ulipo hujiwezi. Wewe huwezi kuhudumia mimi mimba yangu au mtoto wangu.
Sasa nisikie.
Mimi nataka mwanaume mwenye pesa. Una nini wewe?
Hivi sasa hivi sasa nisikilize basi kwanza, sawa?
Wewe una nini? Eh?
Hivi wewe wakati gani utakao utaniheshimu mimi eh? Wakati gani utakao utatambua umuhimu wangu?
Wewe unataka nikuheshimu ili iweje?
Kwa nini kila siku umekuwa mtu kunidharau tu?
Eh?
Kwa nini umekuwa mtu kunidhalilisha tu?
Nikuheshimu ili iweje? Ili iweje nikuheshimu? Sasa nikwambie kipanga. Mimi nikija kuzaa na wewe, mtoto wangu atapata tabu. Atapata malezi mazuri. Umenielewa? Mimi nataka nipate mwanaume mwenye pesa zake.
Sasa nisikilize nikwambie, kama mimi nimeweza kukuhudumia wewe, sawa? Na kila siku nakaa na wewe ndani, siwezi kushindwa kumhudumia kiumbe changu mimi.
Kipanga, sitaki makelele na wewe. Ngoja niondoke.
Kuwa ujue kabisa kwamba mimi ni nani kwako na nina nafasi gani kwako. Ushaelewa? Kitendo cha wewe kila siku kunishushia heshima na kunidharau, mimi sipendezwi nacho.
Kipanga, unanichosha. Unajua kama unanichosha.
Hivi swala kama hilo la wewe kubeba mimba, bado tumshukuru Mwenyezi Mungu. Wangapi wanatafuta watoto? Wangapi wanatafuta watoto?
Bas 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 bas. Siwezi kuzaa na wewe. Yaani ni hivyo tu.
Wewe ndio umeamua hivyo, si ndio? Yaani utakaa kila siku unaheshimu, kila siku kwa muda kunidhalilisha tu. Eh? Sasa nakwambiaje, utake usitake hiyo mimba hautotoa na utakaa nayo na tutazaa. Mimi niko tayari kufanya lolote lile na niko tayari uzae. Nitamhudumia mwanangu. Yaani mimi nakuhudumia nishindwe kumhudumia mwanangu? Mambo gani lakini kila siku unanifanyia hivyo mimi tu?
Ndugu yangu,
Ndio.
mimi kwanza nimekuita hapa na matatizo. Kiukweli shemeji yako ananisumbua sana. Hivi unavyoona ana ujauzito. Lakini ule ujauzito anahitaji kuutoa. Na sababu yake kubwa ni kwamba mwenyewe anafurahi, yani wakati bado, na hii hali kabisa ya maisha ndio kabisa inachangia yani.
Labda mimi nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Unajua wanawake wanapokuwa katika hali hiyo wanakuwa na tabia za tofauti tofauti. Mimi ningekushauri ungeendelea kumvumilia.
Lakini unajua kuna vitu vingine kabisa haviwezi kuvumilika kama hili. Na kitu ambacho nataka kukifanya ni kitu kikubwa sana. Mimi sioni kama sababu ya mimi kuwa na maisha mabaya au kuwa na maisha magumu ndio sababu ya yeye imfanye aweze kutoa hiyo mimba. Kwani kuna wangapi ambao leo hii wamezaa, wanaishi na watoto zao na familia zao? Eh? Tena una maisha ya tabu tu kuliko mimi.
Ni kweli unachosema, lakini mara nyingi wanawake wanapokuwa na hali ile, yani wanakuwa hawana kabisa tabia za kibinadamu, wanakuwa tabia za tofauti tofauti.
Sawa. Lakini mimi nimekuita hapa ili uweze kunisaidia kupata kazi. Kwa sababu nimeangalia, nimeona kabisa nina sababu ya kuweza kutafuta kazi. Kwa sababu nikisema nikae bila kazi na hizi, yaani nahisi huyu mwanamke hawezi kabisa kunielewa.
Usione hivi sasa ninavyotembelea magari mazuri ukafikiria maisha mepesi. Maisha magumu sana ndugu yangu. Na mimi uweza kukupa kazi sio kama sina. Naweza nikakusaidia ndugu yangu. Lakini je, upo tayari kuuza roho yako wewe?
Hakuna kazi mimi ambayo utanipa nitashindwa kufanya. Hakuna biashara ambayo utanipa mimi nitashindwa kufanya.
Una uhakika?
Ni kweli. Siwezi mimi kukudanganya, eh? Mimi hata ukinisaidia kiasi cha pesa mimi nikiweza kufanya biashara, nitashindaje kufanya biashara? Eh, ukinipa kazi mimi ndugu yangu, hata kama ukiniajiri, sawa wewe mimi ni rafiki yangu, hata kama mimi ukiniajiri mimi nitakubali kufanya kazi kwako.
Sikiza nikwambie. Wewe kwangu mimi ni kama ndugu. Na siwezi nikakubali nione ndugu yangu unaishi maisha magumu wakati mimi uweza kukusaidia nao. Mimi nimekuelewa.
Mimi tutafanya biashara na wewe. Kwa ndo kama hivyo ndugu yangu. Mzigo nishakupa na baadaye nitakutumia location kwenye simu. Kwa hiyo usiniangushe.
Sawa.
Basi sawa. Mimi utafanya vizuri kazi yangu.
Yes, baby. Kawaida bwana. Kawaida sana.
Baby.
Utanivunjia moyo wangu.
Sisi. Vitu gani unafanya?
Nini nilichokufanyia wewe? Eh?
Hata kama lakini sasa hivi kufanya hivi. Kwa nini unafanya kitu kama hicho?
Hivi unajua kama sitaki usumbufu afu sasa unanipigia makelele? Unalijua hilo? Unaweza jibu swali.
Baby.
Hilo ni swali ni jibu.
Baby. What ndio na kama hao?
Baby. Ilitokea tu.
Sasa. Usinifanyie hivyo.
Unaniharibia mood, unaniharibia starehe zangu.
Usinifanyie hivyo sasa.
Bwana uende.
Sasa. Sawa, naondoka. Lakini tambua fika, hichi unachonifanyia kinaniuma sana katika moyo wangu. Mimi sio kulipwa hivyo, sio kunifanyia hivyo mimi sasa.
Oh, bro. So muda wa injili usiuende.
Kwani unasubiri nini? Eh? Unasubiri nini? Unataka nini wewe?
Mapenzi tu mimi, mapenzi tu ndio yanifanya hivyo sasa.
Wewe vipi? Hebu sepa bana.
Wewe unataka mapenzi una hela?
Usiniharibie mood, usiniharibie starehe zangu na baby. Jamani aletea msiba huyu.
Bro, nenda.
Eh? Baby asipengeze kichwa unajua.
Na hivyo ndio ilivyokuwa brother. Nilikuwa sijui nini nifanye. Nilikuwa sijui nasimama upande upi mimi. Nilikuwa nampenda sana mwanamke wangu. Sana nilikuwa nampenda. Lakini mwisho wa siku nimejikuta naishi maisha tofauti. Nimejikuta naishi maisha magumu, maisha mabaya. Kikweli sikutegemea hata siku moja kuishi katika maisha kama haya. Sikutegemea kabisa.
Kwanza nikupe pole. Pole sana kwa yote ambayo yamekukuta. Amini ni kwamba Mwenyezi Mungu ana makusudi yake na kila kitu huwa yeye ndo anakipanga. Unajua maisha ni kuishi na kujifunza, na ni bora kujifunza kuliko kujua kila kitu.
Sister, kama nilivyokuambia, huyu hapa ni kakake na Melissa.
Kwa hiyo ni ndugu yako kabisa?
Ndiyo. Ni mdogo wangu kabisa. Yule anaitwa Melissa Johnson na mimi naitwa Dickson Johnson.
Sasa ilikuwaje yeye kwa katika hali kama hii?
Hata mimi sijui. Ni hali tu ya kimaisha. Tulipoteana baada ya kurudi kwenye masomo. Hata mimi nimekuja nimeshangaa sana kumkuta hali hii. Sababu alienda kwenye masomo, tukapoteana, lakini nikaja nikapata taarifa kwamba yupo katika hali hii. Katika kumtafuta tafuta ndo nimekuja kumuona akiwa hivyo.
Maskini mtoto wa watu, kumbe hadi kusoma ulisoma. Binadamu wabaya hawa, binadamu hawa. Sasa kwa hiyo ndugu yangu umejipangaje?
Sasa labda mimi nikwambie kitu kimoja, sawa?
Au nimwambie Bwana Dickson jambo moja kwamba nakuomba kitu kimoja Bwana Dickson, kwamba uweze kumwacha huyu binti hapa nyumbani aendelee kuishi maisha yake kama tulivyokuwa tunaishi naye kama zamani. Na kuhusu huduma zozote zile, maradhi, kila kitu, wewe ndio ashaka, kwa sababu mimi nipo.
Ni sawa, naweza kumwacha hapa kutokana na hali yake ya ujauzito, na kama ulivyosema wewe ndio muhusika wa ujauzito na inahitaji kuhudumiwa pia kulelewa huo ujauzito. Basi inastahili wewe kuulea na kuutunza huo ujauzito. Mimi nitamwacha, lakini kuna wakati nitakuja ili tujaribu kumpeleka baadhi ya sehemu kama hospitali wapi, ili tujue tatizo gani ambalo linamsibu. Si vyema tukimwacha akiwa hivi.
Yaani mimi nikutoe tu wasiwasi. Mimi nina mganga wangu huko Mfuru Mwanalumango. Huyu mbona anakuwa mzima tu huyu? Kumbe binti watu mwenyewe mzuri tu, mrembo huyu kabisa huyu.
Sister, hebu acha mambo yako bwana. Achana masuala uchawi uchawi. Utakuja kuleta masuala waganga waganga hapa kwa nuksi hapa. Muuni alogwi.
Nuksi kitu gani?
Wewe muona wapi muuni analogwa? Muuni alogwi.
Na wivu nao ukiona akiwa katika hali yake ya kawaida huyu atakubebea.
Huyu utampeleka hospitali.
Ah, wapi?
Shukuru. Pia nashukuru kwa
That's fresh.
Nisikizeni kwa makini. Nimewaita hapa kwa jambo hili moja tu. Mpaka dakika hii ninavyoongea, yule mshamba ameshaharibu kazi. Nimempa mzigo mpaka dakika hii hajulikani hata alipo. Na kama mnavyojua, mimi mwenyewe natumwa tu. Sasa ninachohitaji yule fala apatikane, awe mzima au amekufa. Na lazima mtambue, sio kwamba majanga nayapata mimi peke yangu. Tukimkosa yule, mimi pamoja na nyinyi wote tutakuwa katika maisha mabovu.
Sijali boss.
Fungua hapo, hiyo mtakwenda kuitumia.
Boss, labda tukuhakikishie tu kuwa mimi nadhani swala ndogo sana. Tupe masaa 24 tuko tushamaliza.
Maneno hayasaidii, vitendo ndo kila kitu.